Ajenda yetu kubwa sisi ilikuwa ni kufahamishana juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Naamini inawezekana kila mtu kwa nafasi yake anaweza akawa amesikia habari za maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa sisi kama serikali na hasa kama manispaa ya Tabora tuliona kwamba ni muhimu, ni ngumu sana kuwaita viongozi wote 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 na wazee wote wote kwa pamoja, lakini tukasema at least tutambue uwepo wa viongozi wa dini mbalimbali, lakini pia tukasema wawepo na baadhi ya viongozi wetu wa kimila, lakini tukasema na wazee wetu wachache wawepo, ili tuweze kukutana na badala ya kusikia kwenye vyombo vya habari na huko nje, tuweze kukaa na kuwaeleza sisi kama serikali kwamba tutakuwa na zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini baada ya kuwa tumewaeleza taarifa hii, tukawa tuna ombi kwenu. Sisi tunaamini kwamba yeye kila mtu kwenye mahala alipo ana kundi kubwa nyuma yake. Tunaamini kwamba mna makundi makubwa yako nyuma yenu. Kwa hivyo tulikuwa tuna ombi letu kubwa kwenu ni muweze kutusaidia kama serikali ili kuwahamasisha watu ambao mnawaongoza, kila mtu kwa nafasi yake, mtusaidie kuwahamasisha waweze kujitokeza na kuweza kupata nafasi yao ya kikatiba ili waweze kupiga kura. Kwa hivyo kura yenyewe inatarajiwa kupigwa kwa mujibu wa ratiba ni tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu 2024. Sasa tunaomba sana mtusaidie kabla ya tukio lenyewe la kwenda kupiga kura. Yako matukio mengi ambayo lazima yatafanyika, lakini tukio ambalo ni kubwa tunadhani, ambayo tunaomba sana mtusaidie, ni tukio la kuwahamasisha watu wetu tunaowaongoza waweze kujitokeza kwa kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kwa sababu kama ambavyo mtakubaliana na mimi, kupiga kura ni jambo moja, lakini kujiorodhesha ni jambo jingine. Na kwa maana hii ni jambo muhimu sana kujiandikisha, kwa sababu usipojiandikisha maana yake hutaweza kupiga kura. Kwa hiyo hapo nadhani sisi kama serikali ndio tunaamini kwamba ni eneo ambalo tunaona kwamba ili tufanikiwe ilikuwa ni muhimu sana sisi kama uongozi wa wilaya. Kwa hiyo ni muhimu sana tukae pamoja kwenye meza moja kama hivi. Na kwa mujibu wa ratiba, zoezi la kujiandikisha litafanyika kwa muda wa siku kama 10 na litaanza tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu 2024 na litakwenda na litakamilika tarehe 20 ya mwezi wa 10.
Maelezo yako ya msingi kuhusu jambo hili kubwa la kitaifa. Nimekuelewa na kuahidi kwamba mimi binafsi kwa nafasi yangu nitafanya jitihada kuelimisha.
Awali ya yote nikupongeze kutambua nafasi yetu viongozi wa dini na wazee wa kimila na wazee wa mji.
Huu ni mwaka wangu wa 35 niko Tabora kwa shughuli za kidini. Ni viongozi wachache sana ambao wanatambua nafasi yetu. Kwa hiyo nikushukuru na nikupongeze kuwa miongoni mwa hao wachache wanaotambua nafasi yetu wazee kwa ushauri. Nikupongeze sana. Lakini jambo la pili, nilitaka tu nikupongeze kutushirikisha haya ambayo ni ya muhimu sana sisi kama Watanzania, umuhimu wa kuelimisha watu walioko chini yetu. Iliyokuwa A ya kwangu ameshaisema rafiki yangu hapa, nisiwe na sababu ya kurudia, isipokuwa kuna hoja ambayo tumekuwa tukiisema mara kwa mara. Acha tuendelee kupaza sauti. Kwa sisi wa Tanzania vitambulisho vimekuwa vingi sana. Nadhani iko haja ya huko mbeleni tuanze kuona umuhimu wa kuwa na ID moja ambayo inaweza ikaonyesha kila kitu. Sasa tuna kitambulisho cha NIDA, tuna kitambulisho cha mpiga kura, na bado sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hatutavitumia vyote hivyo viwili, tutahitaji tena kujiandikisha. Hivi kweli kwa teknolojia ya sasa na hali ya sasa hakuna jinsi ya kufanya mazingira yakamwezesha mtu kuwa na ID moja ambayo akienda popote anaweza ikaonyesha yeye ni nani na akafanya chochote kile? Ushauri wangu wa mwisho, kuna kitu ambacho hakiko vizuri kwenye nchi yetu. Kuna baadhi ya wanasiasa hivi karibuni tumewasikia wakitumia lugha mbaya ambazo zimeshusha morali kabisa wa Tanzania kupiga kura. Mtu anasema yani hata usipopiga kura nitashinda tu. Sasa hiyo kitu imeingia ndani ya watu, wanasema nikapige kura ya nini wakati aliyepangwa yupo, na hata nisipopiga kura atashinda tu. Mimi nimekutana na vijana wengi na nimekuwa nikihamasisha sana hata wakati wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura, lakini kilichoniumiza zaidi ni vijana. Vijana kwa mujibu wa sensa ya kitaifa, asilimia kubwa tulionao ni vijana. Morali ya vijana kupiga kura imeshuka. Wanasema nikapange foleni kutwa nzima, anaacha kupiga kazi kutafuta hela kwa mtu ambaye najua wameshatuambia hata tusipopiga kura atashinda tu. Kwa hiyo bora tu serikali iende. Sasa hii ni kupoteza haki ya Watanzania. Nadhani iko haja ya kufanya uelimishaji, lakini pia wanasiasa wajizuie, na sio tu kujizuia, wakemewe, wakaripiwe. Hakuna mwenye haki miliki kwamba hii nchi ni ya kwake kama chama. Sisi wote ni haki yetu. Una chama, huna chama, maadamu wewe ni Mtanzania una haki. Na tunapoenda kupiga kura, siendi kupiga kura kwa sababu mimi ni wa chama fulani. Naenda kupiga kura kwa sababu mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo wanasiasa tuwaombe, na kwa kuwa watafanya kampeni, wewe ndio mkurugenzi, ndio bosi wao, waonye zile kauli zao zisishushe morali ya Watanzania kupiga kura. Wajizuie, ona namna kufanya siasa za ustaarabu ambazo zitaamsha morali ya Watanzania.